Kwa jina naitwa Idi Kisukari kutokea tawi la Simba Mpira na Maendeleo, ni katibu wa tawi la Simba Mpira na Maendeleo. Hiki kilichofanyika leo kwa upande wa Simba
Umewasikiliza wagombea, lakini je, hili linaleta sura gani? Kwa maana pale sasa tunaona ni elimu tu, dokta, injinia. Hili linawapa picha gani kwa uongozi mpya ambao utachaguliwa na wanachama pamoja na mashabiki wa Simba?
Hii imenitengenezea mfumo ambao na mimi nitambue kwamba vijana tunaweza, na pia imenitengenezea mfumo kwamba kumbe tutakalolitaka la aina yoyote, jambo lolote lina uwezekano likawa likasimama na likawa zuri zaidi, kwa sababu wagombea wamejieleza vizuri, wagombea wametengeneza mfumo kwamba kumbe tunahitajika kuwa hivi na tunatakiwa kuwa vipi ili tuweze kuwa katika mifumo ya Simba. Lengo kuu ni kuipenda Simba, lengo kuu kuitengenezea Simba jambo lolote lilokuwa zuri, lengo ni kujenga, sio vinginevyo. Tunaheshimu uwepo wa kila mtu na tunaheshimu wagombea wote, tunaheshimu na viongozi wote wa Simba, pia tunawapenda wote, wakiwepo na wanachama, mashabiki na matawi yakishirikiana, basi tutashukuru Mungu.
Sasa nataka mniambie nyinyi kama mpira na maendeleo, maana kila mtu imetawala ushirikiano bodi, ushirikiano wanachama. Je, ina maana mnaniambia uongozi wa sasa hakuna ushirikiano wowote?
Tunasema ushirikiano, maana ushirikiano hatuangalii aliyepita wala anayekuja. Ushirikiano ni wanasimba wenyewe kushikamana na kuyafanya ya Simba tukasonga mbele. Hapa tupo kwa ajili ya Simba, tupo kwa ajili ya kuitengeneza Simba isimame imara. Ushirikiano ukoje? Kwamba aliyekuwa chini amwangalie wa juu na aliyekuwa wa juu amwangalie wa chini. Kwa maana ipi? Kwa maana ushirikiano tunaotaka sisi, kila sehemu inayohitajika Simba isimame, tunaomba tushirikiane wote kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, ili tusonge mbele, kwa sababu Simba haina mtu mmoja. Simba ina watu wengi na Simba ipo makini zaidi. Kikubwa ushirikiano tunaotaka sisi, matawi na wanachama, wapenzi na mashabiki, tushirikiane sisi kwanza, kisha tuwape nguvu viongozi waweze kufanya kazi vizuri, sababu sisi ndiyo chachu kwa viongozi ili waweze kufanya kazi, na ili wafanye kazi lazima tupaze sauti, jamani, Simba tunahitaji 1, 2, 3, viongozi wafanye kazi ile ambayo sisi wanachama, wapenzi na mashabiki tunayeyasema, kwa sababu mengi tunayaona nje. Ukiwa ndani huyaoni, lakini sisi tuliokuwa nje tunayaona. Tunajua changamoto za safari, tunajua changamoto za viwanjani, tunajua changamoto za maeneo husika tunayofikia, tunajua changamoto zinazotokea kwenye makundi mbalimbali ya Simba. Kwa hiyo sisi tunachokiona mbele yetu kwamba tunaitengeneza Simba iliyokuwa imara na tunaitengeneza Simba iliyokuwa bora na iliyosimama. Kwa cha msingi, Simba haiwezi kusimama kama wapenzi, mashabiki, wanachama kama hatujatengeneza ushirikiano wa kuwa karibu. Lazima tuwe karibu na viongozi, lazima tuwe karibu na matawi yote. Sisi kama Mpira na Maendeleo tunaahidi kufanya kazi za Simba popote ilipo, popote tutakapokwenda, na tutasafiri mikoa yote na tutahakikisha Simba itapata ushindi wa pointi 3 kupitia Simba Sports Club na viongozi wake.
Sasa nahamia kwa bwana kiongozi hapa. Nadhani hata tulivyokuwa kule ndani niliona kabisa ukiuliza maswali na inaonyesha kabisa kwamba mlikuwa mkizingatia kile kilichokuwa kikiendelea ndani na pia mchakato mzima mmeuona. Sasa wewe kama kiongozi, nataka sasa uniambie, je, mpira na maendeleo mko pale, kiongozi mnayemhitaji ninyi ni wa mlengo upi na aina gani? Kwa sababu kuhudhuria kusikiliza, ina maana mnasikiliza, mnachuja na mna malengo kama wana Simba kujua kwamba hapana, Simba tunahitaji kiongozi wa namna fulani. Mpira na maendeleo, mtuambie nyinyi kama mashabiki na wanachama wa Simba, mlengo wenu mnahitaji viongozi wa namna gani?
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa Simba wa tawi la mpira na maendeleo aka Ukawa. Na mimi labda tu nipongeze maandalizi mazuri, nipongeze pia na waandaaji wa hafla hii ya uzinduzi wa kuelekea ugombea wanachama, wagombea uongozi kwa njia ya wenyekiti na wajumbe wa bodi. Kwa hiyo nimepongeza kwanza walioandaa hii hafla nzuri, na vile vile Nakuja kuzungumzia swala ambalo liko ambalo nimelielewa kutoka kwa wagombea, na vile vile nataka kuja kuzungumzia swali lako ambalo umeniuliza, mnataka viongozi wa aina gani? Mimi binafsi sitaki kwenda mbali, viongozi wote wanafaa, lakini mimi binafsi kupitia tawi la Simba la mpira na Maendeleo, nikipata viongozi ambao watakuwa wanajali zaidi matawi, yaani matawi wayape kipaumbele kwanza katika ufanyaji wao wa kazi, kwa sababu matawi ndio yalisababisha wakae pale wale viongozi. Kwa hiyo wakiingia, jambo lao kwanza wajali kwanza nini? Wajali matawi. Na matawi kuwajali kwao ni kuelekeza mifumo thabiti ambayo itaenda kufanya kazi za Simba kulingana na viongozi wao na wanachama wao na washabiki wao, kwa sababu tayari tumeshaonyesha mfano, hatutaki kurudi nyuma kwamba tuanze moja tuanze, tunataka kwenda mbele. Simba ishakuwa kule sasa hivi, na sisi pia wanachama wake na washabiki tuko kule. Kwa hiyo kama tuko kule, tunahitaji kuwa karibu na viongozi wetu. Baada ya muda waje kwenye matawi tuongee nao, si ndio maana yake tuwajali na sio watujali. Sio kama watuletee hela, watuletee tu ule utu wao, wanapofika kwenye matawi tunafarijika. Na vile vile viongozi ambao wataiendesha klabu ya Simba kwa staili ambayo tutaiona inaenda na sayansi ya mpira, kwa sababu sasa hivi Simba Sports iko katika sayansi ya mpira na sayansi ya mpira iko katika vilabu ambavyo vimeendelea ambavyo vina uwekezaji. Kwa hiyo mimi binafsi mtangazaji, nitapenda sana viongozi wa namna hiyo, na kiongozi ambaye atajali mimi kumjali mshabiki na mwanachama, kwa sababu mshabiki umjali, umtengenezee sehemu ya kwenda kuangalia huo mpira na kuangalia wachezaji wake, umtengenezee sehemu ya kwenda kusherehekea baadhi ya mambo yake ya klabu ambayo yapo. Kwa hiyo nataka afikie hatua sasa hivi angalie jinsi gani ya kuangalia pichi ya uwanja wa Simba, kuikamilisha sasa uje kuwa uwanja rasmi wa Simba. Akifanya hivyo kiongozi huyo atakuwa amefanya jambo kubwa sana ambao haijafanya na kiongozi yote, na vile vile atakuwa amefanya jambo ambalo liko katika mioyo ya shabiki na wanachama. Kwa hiyo mimi binafsi kiongozi wa design hiyo ndio nampenda aje, lakini kwa ambaye wapo wamefanya vizuri na ambao wanakuja kama atafanikiwa kuingia nao pia wafanye vizuri kama wenzao waliofanya vizuri. Hakuna kiongozi wa Simba aliyofanya vibaya na hakuna tarajia ambaye ataingia afanye vibaya, wote watakuwa wamefanya vizuri, na watakaopita kama hawajafanikiwa kurudi watafanya vizuri, kama wataendelea pia hao waendelee kufanya vizuri zaidi kwa hapa walipofanya, kwa sababu akituachia alama tunajisifia na tunaangalia Simba kwamba inakuwa mbali. Isiwe maneno tu, wafanye vitendo. Wakifanya vitendo itakuwa mbali. Leo mimi nakuja hapa kwa sababu ya Simba, baada ya kuingia katika masuala ya uwekezaji, Simba nimeifaisha nije hapa. Kwa hiyo hapa nilipo mimi najivunia Simba yenye viongozi ambao wapo kwa sasa na ambao wataingia wengine watakaokuja, wakinijali na mimi nitawajali, na vile vile wakijali Simba Sports na mimi nitaijali Simba Sports. Bali tu mtangazaji, niseme kitu kimoja. Usajili Simba walioufanya dirisha dogo nimeuona ni usajili mzuri, utaenda kutupa kitu ambacho tunatarajia kupata. Kwa hiyo mimi niseme kitu kwa kifupi tu, mpira na maendeleo iko pamoja na kiongozi yote ambaye ataingia madarakani kwa kuchaguliwa na wanachama, asiwe kiongozi wa kuteuliwa au wa kusapotiwa na vitu vingine zaidi ya kuchaguliwa. Na sisi tunahitaji kupiga kura wenyewe, hatutaki kufanya uchaguzi kama wale watu wengine wale, eti watu watatu tu ndio kumaliza jambo. Hapana, sisi tunataka kufanya uchaguzi wenyewe, tupige kura kwa viongozi tunawataka, na hii viongozi ambao wako madarakani watuelewe, lengo letu ni kwenda kupiga kura wenyewe kama wanachama. Tuko wanachama wangapi tuingie tupige kura? Mimi nikipata nafasi ya kupiga kura nitamchagua ninayemtaka, na ninayemtaka ni yeyote ambaye amechukua fomu, amefanya utaratibu na ameendana na katiba ya Simba ilivyo. Kwa hiyo huyo nitampa kura yangu mimi ili iongoze Simba Sports, ili anipeleke pale nchi ya ahadi ambayo napataka, kwa sababu tumeshaagizwa na rais marehemu Simba hiyo ya kwanza kuleta kombe la Afrika. Sasa hili kombe litakujaje kama viongozi watakuwa wanalegalega? Kwa hiyo viongozi wakiwa shupavu, wanachama tukiwa shupavu, washabiki wakiwa shupavu, kombe la Afrika mtangazaji ninatua bila wasiwasi. Kwa hiyo mimi viongozi wote watakaopita nitawasupport, lakini wachague mwenyewe, nisiambiwe ninaenda watu makatibu sio ndio wakachague. Tuchague wenyewe wanachama, viongozi wetu, ili tuweze kwenda nao katika gurudumu la kuiongoza Simba yetu. Simba ni ya wote na Simba ina sera moja tu, Simba nguvu moja, na hata mpira na maendeleo tunatumia sera hiyo hiyo, Simba nguvu moja. Kwa hiyo sisi mpira na maendeleo, tawi la Simba, tunategemea kiongozi atakayeingia madarakani, huyo ni wetu, na atakayechaguliwa na wanachama huyo ni wetu, tutasonga naye, bali tunamuomba naye atujali na sisi tumjali, ili tuweze kujenga Simba imara, Simba nguvu moja iendelee. Ndio mtangazaji, ya kwangu ni hayo.
Tumalize utata. Nadhani hata wale mashabiki wa Simba Sports Club na wanaoipenda timu yao ni kwamba kuna baadhi ya mambo hata wao watakuwa wameyasikia, lakini neno kubwa ambalo lilikuwa limetawala ni kwamba kila mtu anasema Simba ifanye vizuri, tunataka ubingwa, tunataka kushinda kila mechi.
Hasa hapa mbona kama kuna ukakasi kidogo, maana ukiangalia Simba ndiyo inayoongoza kwa magoli mengi. Simba inashinda, inaenda huko kimataifa, inafanya vizuri. Huo uzuri wa Simba mnaoutaka ninyi ni wa namna gani? Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba unahitaji Simba iliyo nzuri, bado nauona uzuri, napata ukakasi kidogo kujua, je, nyinyi wana Simba mnataka uzuri wa aina gani?
Asante mtangazaji, swali lako zuri sana, lakini kama ungesikiza maelezo yangu nimesema uzuri zaidi. Yaani kuna uzuri alafu kuna uzuri zaidi. Sasa hivi Simba tuko katika uzuri au ubora, lakini tunataka ubora zaidi. Yaani ubora zaidi ina maana sasa hivi tuingie katika zile takwimu za CAF, tusogee mpaka nafasi ya renki, tuwe nafasi ya 7, umeelewa? Ndio tunakuwa wazuri zaidi. Tutimize malengo yetu ambayo tumeyaweka katika kwenda kucheza ile nusu finali na kwenda kucheza finali, ndio tunakuwa wazuri zaidi. Lakini kwa sasa sisi ni wazuri, sisi ni bora, lakini tunataka kuwa bora zaidi. Sasa ubora zaidi unakuja kutokana na nini? Na utendaji na viongozi ambao tutawachagua ambao watataka Simba ifanye hayo ya uzuri zaidi, lakini uzuri tunao. Kwa hiyo sio na shaka na hili neno, ni baadhi ya watu tu wanalitumia vibaya, lakini sisi ni wazuri kwa sasa, lakini tunataka kuwa wazuri zaidi, na sio uzuri zaidi kwa Tanzania, uzuri zaidi Afrika, uzuri zaidi Tanzania sisi tunao kama Simba Sports, hata viongozi wenye uzuri zaidi tunao. Ukiangalia katiba yenye mfumo bora ni Simba wanao. Ukiangalia hata vision ya pichi ya uwanja Simba ndio wanayo, wanafanya mazoezi kwao, lakini kuna vingine havifanyi mazoezi zaidi. Maana yake tuweze kujenga ukuta, tujenge viti, tuite sasa uwanja wa Simba Mo Arena umekamilika kuitwa uwanja. Sasa hivi una jina moja tunaita pichi ya uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka ukamiliki sasa uitwe uwanja wa Simba Sports Club Company Limited ambao unaenda na majina matatu: Simba Mo Arena. Sasa ni uwanja ambao ukishakamilika jina hilo tayari tutakuwa tuna uzuri zaidi. Lakini kwa sababu sisi tuna picha ya uwanja, tuna uzuri tu. Sababu kuna baadhi ya vilabu havina picha ya uwanja, lakini sisi tunayo. Kwa hiyo mtangazaji, hili neno tumetengeneza kwa staili hiyo. Tunahitaji kuwa na timu nzuri zaidi na nia tunayo, kwa sababu angalia hata wagombea ambao tumezindua leo kampeni, wagombea wa bodi, ukimwangalia hata mwenyekiti ambaye ni mgombea, unaona kabisa kwamba wana vision kuiona Simba kule. Huwezi ukapata vijana kama wale kama una timu yako haina utendaji, una timu yako haina sera nzuri. Huwezi ukapata. Sisi tumepata vijana wanagombea hizo nafasi na ni wasomi, na wenyewe umeona kila mmoja anatangaza digrii pale, kila mmoja digrii. Kwa hiyo ni bora vitu tunavifanya vya digrii, tunatafuta ubora zaidi kwenda Afrika kuwa tishio zaidi. Na vile vile tunataka kwenda kushindana na watu ambao wako juu. Hapa Tanzania sisi tushamaliza, kwa sababu na imani hata ili kombe lenyewe la ligi la sasa hivi ili Simba Sports analichukua bila wasiwasi. Ni muda tu tusubiriane kwa hizi mechi zilizobakia. Na imani kabisa Simba Sports wanakuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuendelea kwenda kwenye nafasi yake ya kwenda wanne. Tukishindwa kuchukua kombe hili, maana yake kuna pointi pia zinatulinda kwenda wanne kimataifa. Na ndio maana unaona sasa hivi sisi tuliobakia klabu bingwa, sio maana yake ni makamo bingwa, lakini walioko makamo bingwa wako kombe la watu waliofeli shirikisho, wanaitwa failures. Katika failures ndio wako Yanga. Yanga ambao ndio mabingwa waliopita, lakini je, ubingwa wao ni aina gani? Alafu kumbuke Yanga haijawahi kuchukua ubingwa nchi hii timu zikiwa 20. Yanga haijawahi kuchukua ubingwa nchi hii timu zikiwa 18, na zimepunguzwa kwa sababu gani? Maana yake zimepunguzwa ili Yanga achukue ubingwa, kwa sababu kucheza mechi 38 hawezi. Anaweza kucheza mechi 30. Kwa hiyo mechi 30 ndio hizi hapa timu 16. Ndio Yanga unamuona anafanyaje? Anafanya, lakini katika timu 20 Yanga hajawahi kuchukua. Kama kuna mtu anabisha nitafute. Mimi naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa tawi la Simba na Mpira Maendeleo. Katika rekodi yangu niliyoweka, Yanga hajawahi kuchukua timu zikiwa 20 wala zikiwa 18. Lakini Simba Sports kachukua zikiwa 20. Sasa hapa ndio unampata bingwa kweli ambaye anachukua timu zikiwa nyingi, lakini zimepunguzwa kwa sababu Yanga achukue. Kwa hiyo achukue tu, lakini ligi ya mabingwa anakuwa yeye hachezi, anacheza Simba Sports. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunashukuru kampeni zetu tumezifungua vizuri. Tunaenda sasa kuwasikiliza wagombea katika matawi, wakija tutawapokea. Kwenye kupiga kura tutaingia tukapige kura, bali nasisitiza tuachiwe wanachama wa Simba tukapige kura wote kwa pamoja katika maandalizi ambayo tumeyafanya na kuwasikiliza wagombea wetu. Hilo ndio la kwangu tu mtangazaji, naomba nipuzikie hapo, niwapishe na wenzangu wengine. Lakini usisahau kitu kimoja, iweke pale Mpira na Maendeleo 2011, utaona vitu ambavyo tunavifanya sisi washabiki na wanachama Mpira na Maendeleo. Si umeona hapa ni mwanachama, lakini nikiwa kwenye pichi kesho kutwa ninakuwa mwanasanaa mzito. Kama unatuhitaji ingia humo, ututafute popote, sisi tuko tayari, tunasafiri popote. Mpira na Maendeleo, andika hapo Mpira na Maendeleo 2011, tuite popote, tukichagizwa na makatibu wetu wakuu tuko nao na mwenyekiti msaidizi, tukichagizwa pia na uongozi ambao ni imara na uongozi ambao haupoi. Kama kawaida, Simba Sports ni ya wote, Simba Sports nguvu moja, Mpira na Maendeleo nguvu moja.